Elisha hapa, Eliya amekutana na huyu mjane, lakini ukienda kwenye Wafalme wa Pili kule mbele kabisa utaona Elisha naye alikutana na mjane ambaye alikuwa anahitaji mafuta. Alafu yule mjane naye alimwambia same thing ya kwamba sina hicho kitu. Sasa kabla tujaenda kule, ukirudi hapa, Yesu Wafalme, Elisha akamwambia nikufanyie nini? Akasema una kitu gani nyumbani? Akasema mimi mjakazi wako sina kitu, ila nafanyaje? Nina chupa tu ya mafuta. Rudi kwenye Wafalme wa Kwanza huku, utaona yule naye anasema sina mkate. Mabibi na mabwana, Mungu hawezi kukuitisha kitu ambacho hauna. Ukiona Mungu kuna kitu amesema unacho ila hujakiona, anachotaka kukufanya ni kuyatransform macho yako kupitia sauti yake, ujue kile ambacho ulikuwa unasema hauna kiko kwenye nyumba yako katika jina la Yesu. Kuna mambo unayaombea, Roho wa Mungu amenituma nije kukwambia yako pembeni yako. Kuna vitu unalia lakini viko kwenye mfuko wako. Kuna fursa unazitafuta lakini zimekuzunguka wewe. Neno la Bwana linapotumwa, wewe linatumwa kugeuza ufahamu wako, uone ule uhitaji wako unatoshelezwa na kile kilichoko ndani yako. Katika jina la Yesu, pokea neema ya kuyaona mambo Mungu anavyoyaona. Pokea neema ya kuona jinsi vile Mungu anavyoona kwenye maisha yako. Pokea neema ya kuona ugavi wa Mungu hata mahali ambapo unaona hauna chochote cha kusimamia. Neema ya Bwana ikakupe kuona. Kama unaelewa piga kelele haleluya. Anasema ila kozi ya unga pipa, anasema na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie mwenyewe na mwanangu tufe. Ubinafsi unaua. Kwa hiyo huyu mama yupo kwenye point of life and death, lakini kiukweli haipo mikononi mwa Mungu, ipo mikononi mwake. It's either utaendelea na plani ya kupika ule mwenyewe ufe, ama utachagua kuingia kwenye plani ya neno jipya la Mungu lililokuja kwenye maisha yako. So many times when Mungu anapotuita katika kutoa mahali pengi, Mungu anapotuita katika utumishi, huwa anatukuta katika wakati ambapo sisi tunajiona tuna upungufu, hatuna kitu. Ndipo wakati ambapo Mungu huwa anataka kuzaa kitu ndani ya maisha ya mtu. Anasema ili nijipikie na mwanangu kisha tule tufe.